Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikia kwenye hatua hii. Nimekuja kwenye timu yangu mpya na mara yangu ya kwanza kucheza kwenye kombe la FA na kuweza kupata kufunga. Ni faraja kwangu nadhani hii, na pia ni faraja kwa familia yangu ambao wanasupport kila siku. Ni jambo jema kwangu.
Hii ina maana gani kwako katika career yako ya mpira? Katika klabu mpya mara nyingi inakuwa ni pressure sana kutafuta goli la kwanza hususan kwenye klabu nyingine tofauti. Hii ina maana gani kwako?
Kwa kuwa na experience kubwa sana tuseme, nimecheza kwenye timu hizi mbili kwa muda mrefu. Kwa mwisho wa siku kwangu mimi ni jambo la kawaida, lakini pia ni faraja kwangu kwa sababu goli la kwanza ndio goli linalofungua kila kitu katika mchezo wote ambao mnaanza kucheza. Kwangu mimi ni faraja kwa sababu ni mechi ya kwanza la kombe FA na kuweza kupata goli la kwanza nililofunga ni mimi. Kwa ni historia kubwa sana kwangu na itabaki katika kumbukumbu ya maisha yangu ya mpira.
Wapi Yanga katika kombe la FA msimu huu na michuano mingine ambayo tumekuwa tukishiriki?
Mimi naiona mbali sana, sio kusema kwenye nusu, kwenye robo, hapana. Mimi naiona Yanga inaenda kuchukua ubingwa wa FA. Kwa hiyo nadhani kwa jinsi tulivyojiandaa, support ya mwalimu, support ya mashabiki ambao nimekuwa muumini mkubwa sana kuamini mashabiki wanatupa nguvu kubwa sana ya kuweza kufikia kwenye hatua ambayo klabu inahitaji malengo, viongozi pamoja na benchi la ufundi ambao wanahitaji kuchukua ubingwa huu. Nadhani ni faraja kwetu sisi kwa tulipofikia, mashabiki waendelee kusupport, tunaweza kupata matokeo mazuri katika mechi zinazokuja mbele yetu.
Klabu mpya, mfumo mpya, utamaduni mpya, kuna ugumu unaopata kuadapt mazingira ukiwa ni mchezaji ambao una uzoefu wa muda mrefu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Hapana. Kutokana ni watu wale wale tunakutana kila siku. Mwisho wa siku kwenye national team tunakutana na bado tumekuwa marafiki toka nilipokuwepo hapo mpaka sasa hivi nimekuja kwenye klabu yangu mpya. Kwa hiyo hakuna jambo jipya kwa tuseme katika maisha yangu ya mpira kwa sasa hivi, kwa sababu wote waliokuwepo hapa ni wengi ambao tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo hamna changamoto yote, nimekuwa na furaha na nimekuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ni sehemu ambayo tunajuana watu wengi kuanzia wale waliokuwepo, kuna baadhi ya viongozi pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo si geni kwangu.
Miongoni mwa wachezaji wazoefu waliocheza muda mrefu Tanzania ni pamoja na wewe katika eneo la kiungo na Sure Boy. Unajiaje katika career yako ya mpira unacheza miongoni mwa wachezaji ambao tayari ni malegend kwenye mpira Tanzania, Salum Abubakari Sure Boy?
Ni mchezaji ambaye kila siku nasema kwamba ana uzoefu mkubwa sana. Toka hapo kipindi ambacho yupo ilikuwa tunakutana na batu kubwa sana na timu yangu iliyokuwepo hapo nyuma. Kwa ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu na bado pia anaendelea kucheza. Bado tunaendelea kujifunza tuseme, yani anajifunza na anazidi kuwafundisha ambao wanakuja. Kwa hiyo kwangu ni jambo jema sana kukutana na mtu ambaye muda mwingi tulikuwa tukicheza tukiwa tuna battle, lakini mwisho wa siku tumekuja kuwa pamoja na tunacheza mpaka sasa hivi.
Mpira ukiwa kijana, wakati ule mnakuwa katika academy mpaka mmeweza kufika kuwa wachezaji wakubwa. Wakati ule kulikuwa kuna wachezaji waandamizi pia mlikuwa mnacheza nao kwa wakati ule ambao walikuwa kidogo wamewazidi labda experience ama umri. Leo unacheza na vijana wadogo wawili, Chigombo pamoja na Shekhan Hamis. Shekhan ni kijana namna gani? Na kwa mfano kwa sababu ukipiga mahesabu ya career yako ya miaka 10 15, ungemwambia nini afanye mambo gani hasa ili kuweza kufikia career yake?
Nadhani hata ambao tuliwakuta sisi walitushauri vitu vingi sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao nimewakuta pia walikuwa ni support kubwa sana kama Kazimoto niseme. Kwa hiyo ni experience kubwa ambayo waliweza kunifunza mpaka sasa hivi, na mimi nimekuja kuwa nakutana na vijana kama hawa pia niendelee kuwaelekeza ili waweze kufikia malengo ambayo kama nimefikia mimi kwa wale ambao walikuwa wamenitangulia. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama Shen aweze tu kuconcentrate na kilichokuwa mbele yake, asikilize walimu. Bado ni mchezaji mzuri sana na ambaye anahitajika, wachezaji kama hao wanahitajika katika taifa letu. Waendelee kupewa support, mimi na imani watafika mbali zaidi hapa ambapo walipokuwepo.